الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo tuanza kitabu Mudhakiratun fi Ahkami Siyam, kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wassabi rahimahullahu ta'ala. Sababu tuna siku moja tu takriban kwa mwezi wa Ramadhani, kwa tumeonelea tuanze kabisa kitabu hiki kinachohusu masala ya saum ili sote tupate faida. Qala al-muallif rahimahullah, ad-darsu al-awwal shurutu siyami shahri Ramadhan, masharti ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Qala shurutu siyami shahri Ramadhana sab'a, masharti ya kufunga mwezi huu wa Ramadhani ni saba. Watanqasimu ila qismain, na yanagawanyika masharti hayo kwenye sehemu mbili. Alqismu alawwal shurutu sihha, masharti ya kusihi saum, wa hiya arbaa, na hayo ni masharti manne. Kwanza alislam, ni Uislamu. Pili alaqlu, ni kuwa na akili. Tatu tabiitu niyati min al-layl likulli yawmin, kuilazania tangu usiku kila siku. Kila siku mtu anuie upya. Wa aqduha fi awwali waqtihi, na kuifunga nia hiyo mwanzo wa wakati wake. Inda intihai almutasahhiri min suhurihi, wakati akimaliza mwenye kula daku na daku lake aanze kunuia. Haya masala ni ya khilaf baadhi ya maulama, wa minhum Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, anasema unaweza ukanuia nia ya mwezi mzima tangu mwanzo wa usiku wa mwanzo wa Ramadhani, ukanuia nia ya mwezi mzima, lakini ikiwa utafungua kwa udhuru yabidi uanze tena kunuia upya. Kwa hiyo haya ni masala khilafia. Baadhi ya maulama wanasema kila siku ni siku pekee lazima mtu anuie usiku. Idhan tabiitu niyati min al-layl likulli yawmin, kuilaza nia usiku kila siku. Wa aqduha fi awwali waqtihi, na kuifunga nia hiyo mwanzo wakati wake. Inda intihai almutasahhiri min suhurihi, wakati akimaliza mwenye kula daku daku lake. Hii pia sio lazima anuie pale wakati wa kula daku, bali ni usiku tu, kishaingia magharibi pale ni wakati wa kutiania. Fa'an Hafsata ummi almu'minina radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu, asiyeilaza nia ya saumu kabla alfajiri basi huyo hana saumu. Na nia kama tunavyoeleza mara kwa mara, mahali pake ni moyoni, ni kunuia moyoni, si kutamka nia ya saumu wala ya sala. وعلق عليه الشيخ ابن باز رحمه الله في حاشيته على بلوغ المرام لابن حجر صفحة 104 رقم 626 قائلا الحديث يدل على الأمر بعقد نية الصيام في أول وقته عند انتهاء الصائم من السحور. Hadithi hiyo tuliyoisoma inafahamisha kuamrisha kuifunga nia ya saum mwanzo wa wakati wake, wakati akimaliza mwenye kufunga kula daku. Sharti ya nne, yuzadu fi haqqi almar'a khuluha min alhaidhi wan nifas, huzidishwa katika haki ya mwanamke kuepukana kwake na hedhi na nifasi, asiwe katika zile siku zake za damu ile yake ya kitabia, pia asiwe katika nifasi. Hii ni masharti ya saumu. Yaqul undhur li sharti niyati siyam fatawa allajna daima Mujalladi wa 9 safha 149. Alqismu thani shurutu taklifin, ni masharti ya kukalifishwa na saumu. Wa hiya thalatha, nayo ni masharti matatu. Alqudra, uwezo, awe mtu ana uwezo wa kufunga. Sita, aliqama, kuwa mjini, yuwe mtu yuko mjini hayuko safarini. Saba, albulughu, kubaligh. Hii ni sharti ya taklif, kukalifishwa na ibada hii ya saumu. Ashartu ma yalzamu min adamihi aladam wala yalzamu min wujudihi alwujudu. Hapa anafanya taarifu ya sharti. Neno sharti ni jambo ambalo hulazimu kwa kukosekana kwake al-adam, kukosekana hilo jambo. Wala yalzamu min wujudihi alwujud, wala hailazimu kwa kupatikana sharti kupatikana hilo lenye kushartiwa. Hapa anaelezea maana ya sharti ni nini. Qala ma yalzamu min adamihi al-adam, ni jambo ambalo hulazimu kwa kukosekana kwake al-adam, kukosekana hilo mashrut. Kwa mfano udhu ni moja katika masharti ya sala. Kwa hiyo sharti hii ikikosekana udhu ni kwamba adam, sala nayo inakosekana. Wala yalzamu min wujudihi alwujud, wala hailazim kwa kupatikana sharti kupatikana hilo mashrut. Si lazima mtu akitawadha lazima akasali, pengine atakutawadha akasome Qur'ani au awe tahara tu. Kwa hiyo la yalzamu min wujudihi alwujud. Hii ni sharh al-usul min ilmi al-usul li Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, safha 73. Kwa hiyo hayo ndiyo masharti ya saumu: Uislamu, kuwa na akili, kuilaza nia, kwa mwanamke huzidishiwa kuepukana na hedhi na nifasi, halafu uwezo wa kufunga, al-iqama, kuwa mjini, manake msafiri si lazima yeye kufunga. Saba, al-bulughu, kubali. Haya ni masharti ya saumu. Ad-darsu thani, arkanu as-siyam, nguzo za saumu. Arkanu siyami thalatha, nguzo za saumu. Nguzo ni lile jambo la lazima baada ya ile jambo baada ya masharti kupatikana ni nguzo. Kwa hiyo arkanu siyami thalatha. Kwanza, saimu, ni yule mwenye kufunga, wa huwa almuslimu walmuslima, ni muislamu mwanamume na mwanamke. Pili, musamun anhu, ni kile kitu kinachofungiwa. Wa huwa jami'u almuftirati alhissiyya walma'nawiyya, ni vitu vyote vinavyofunguza vya dhahir na vya kimaana. Hivi ndio nguzo ya pili ya saumu, vitu vyote vinavyofunguza saumu vya dhahir na vya kimaana. Hii ni nguzo ya pili ya saumu. Tatu, musamun fihi. Musamun fihi wa huwa zaman, ni pale mahali au wakati ule unaofungiwa, ambayo ni zama, ule wakati wenyewe, min tului alfajri sadiq ila ghurubi shamsi, ni tangu kutokeza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Huu ndio wakati wa kufunga. Jua likishazama, wakati umemalizika wa kufunga, ni wakati wa kufungua. Hizi ni nguzo za saumu tatu. Ad-darsu thalith, wajibatu siyami Ramadhan, wajib wa kufunga mwezi wa Ramadhani. Qala wajibatu siyami Ramadhana thamania, mambo ya wajib ya saumu ya Ramadhani ni manane. Kwanza, wujubu tahari ru'yati lhilali wujuban kifaiyan, wajibu wa kukusudia kuona mwezi mwandamo. Huu ni wajibu wa kifai, wajibu wa kutoshelezana. Si lazima kila mmoja aangalie mwezi, lakini wanatosha watu wachache tu waangalie mwezi ili wawafahamishe wenzao kwamba mwezi tayari umeandama. Kwa hii ni wajibu katika wajibati za saum, lazima watokeze baadhi ya watu waangalie mwezi huo mwandamo wa mwezi wa Ramadhani, Ambapo leo ni tarehe 29, ndio watu wanatakiwa waangalie mwezi. Pili, wujubu limsaki idha bazagha alfajru sadiq, wajibu wa kujizuilia inapodhihiri alfajiri ya kweli. Alfajiri ya kweli ikishadhihiri, hapo unaanza wakati wa kufunga. Lazima mtu kujizuilia na vitu vyote vinavyofunguza. Tatu, wujubu limsaki an jamii almuftirati alhissiya walmaanawiya, wajibu wa kujizuia na vitu vyote vinavyofunguza saumu vya dhahir na vya kimaana, hatta yatahaqqaqa ghurubu shamsi, mpaka hakikishe kunapohakikishika kuzama kwa jua, hapo hatajizuia tena na vyenye kufunguza. Au yaghliba ala dhannihi annaha gharabat, au ishinde katika dhana yake kwamba jua limeshazama. Ima awe na uhakika kwamba jua limeshazama ndiyo afungue, au ishinde katika dhana yake kwamba hajasikia mwadhini, hakuna hana saa, yuko mahali ambapo hakuna misikiti. Sasa hapo ile dhana yake tu ndio anatakiwa aangalie kwamba sasa hivi kulingana na hii dhana yangu tayari jua limezama, afungue. Nne, wujubu listimrari ala niyati siyam hatta taghruba shams, wajibu wa kuendelea na nia ya saumu mpaka jua lizame. Wujubu listimrari ala niyati siyami hatta taghruba shams, wajibu wa kuendelea na nia ya saumu mpaka jua lizame. Mtu anatakiwa asiikate nia yake ya saumu, asiikate nia yake mchana au kabla ya jua kuzama, nia yake ile ya saumu iendelee mpaka ahakikishe kwamba jua limeshazama. Hapo nia yake sasa itachanguka kwa kufungua. Tano, ujubu ikhraji ma fil fami liman aftara fi ramadhana min ramadhana nasiyan thumma tadhakkara au dhukira. Katika wajibati za saum ni wajibu wa kukitoa kilicho katika mdomo kwa yule aliyefungua mchana wa Ramadhani nasiyan, kwa kusahau, thumma tadhakkara, kisha akakumbuka, au dhukira, au akakumbushwa, au amidan, au alifungua kwa makusudi, bighairi udhrin, bila ya udhuru wowote. Ni wajibu wake atoe vile vilivyo katika mdomo, kile chakula alichokila kwa kusahau. Baada ya kusahau asukutue, atoe kilicho katika mdomo, sio ajitapishe, la, atoe kile katika mdomo tu, asukutue mdomo uwe safi, alafu aendelee na saumu yake kama alisahau. Alisahau akala, basi anatakiwa atoe kile katika mdomo tu, ndani ya mdomo, si katika tumbo lake, baada ya kukimeza kile chakula. Kwa hiyo akitoe kile kilicho mdomoni, akikumbuka au akikumbushwa, au alifungua kwa makusudi bighairi udhrin, bila udhuru wowote, huyu pia anatakiwa atoe kilicho katika mdomo, halafu afanye istighfar, halafu aje ailipe siku hii aliyofungua kwa makusudi. Ama aliyefungua kwa kusahau, huyu saumu ile hatailipa, saumu yake ni sahihi kama itakavyokuja huko mbele. Au sahha almarid fi athnai nahari, au mgonjwa alikuwa mzima katikati ya mchana, huyu pia anatakiwa kama katika mdomo wake kuna chakula akitoe na asafishe mdomo wake na ajizuilie kula. Au wasala almusafiru ila baladihi, au msafiri akifika katika mji wake pia anatakiwa asikutue na ajizuilie na kula. Alikuwa safarini anaruhusiwa kula, akishafika katika mji wake pale ile udhuru wa kula umekatika, anatakiwa ajizuie asile tena na asikutue, atoe kilicho katika mdomo wake. Au tahuratil haidhu au nufasau, au alitaharika mwanamke mwenye hedhi au mwenye nifasi, huyu pia anatakiwa atoe kilicho katika mdomo wake. Akitaharika mchana, basi anatakiwa ajizuie atoe kilicho katika mdomo wake.
Au aslama alkafiru, au kafiri akisilimu. Kafiri akisilimu mchana lazima naye ajizuilie, aanze kufunga pale wakati akisilimu mchana, aanze kufunga na atoe kilicho katika mdomo wake. Kama mdomo wake una vyakula vimebaki, basi avitoe na asikutue, awe safi. Au balagha alghulamu au aljariya, au mtoto wa kivulana akibaleghe au msichana akibaleghe mchana, pia anatakiwa atoe, asafishe mdomo wake na aanze kufunga. Au afaqa almajnunu, au uliondoka wazimu, yule mwenda wazimu, wazimu wake ukiondoka mchana, pia anatakiwa aanze kufunga na atoe kile kilicho katika mdomo wake. Au almughma alayhi, au yule mwenye kuzimia, mwenye kughumiwa akizinduka, pia anatakiwa aanze kufunga na atoe vile vilivyo katika mdomo wake katika vyakula. Au lam ya'lam bidukhuli shahri Ramadhan, au hakujua kuingia kwa mwezi wa Ramadhan, illa fi athnai nahar, isipokuwa katikati ya mchana. Huyu pia anatakiwa aanze kufunga hii hapo saa hiyo anapojua kwamba kumbe mwezi ulitoka wa Ramadhani, aanze kufunga pale anapojua, anapofahamishwa kwamba mwezi umetoka, na atoe kilicho katika mdomo wake. Fa innahu yajibu alaihim imsaku baqiyati al-yawm, hawa wote ni wajibu kwao kujizuilia mchana uliobakia. Katika wajibati za saum, yajibu ala saimi libtiadu an zawjatihi wa amatihi, ni lazima kwa mwenye kufunga kukaa mbali na mke wake na kijakazi chake. Idha khashiya alwuqua fil haram, akiogopea kuingia katika haramu. Kama anaogopea kuingia katika haramu, basi asikae naye karibu yule mke wake mchana wa Ramadhani. Kama haogopei, naam, anakaa naye na anampikia, lakini kama anaogopea kwa pengine shahawa zake ni nyingi, basi amweke mbali, amrudishe kwao kwanza mpaka usiku watu wakifungua ndo amlete nyumbani. Hii ni ikiwa ataogopea kumuingilia mke wake mchana wa Ramadhani. Wajibu wa saba, wujubu tarki qauli zur wal amali bihi wal jahl, wajibu wa kuacha maneno mabaya katika mchana wa saumu na usiku pia, wajibu wa kuacha maneno mabaya, wal amali bihi, na vitendo vibaya, waljahli, na mambo ya ujinga, walghiba, na kuacha pia kusengenya, wanamima, na kutia fitna, wa jamii almuharramat, na mambo yote yenye kuharamishwa, wajibu wa kuyawacha. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, asiwacha maneno mabaya na vitendo vibaya, waljahal, na ujinga, hana haja kwa Allah kuacha chakula chake na kinywaji chake katika mchana wa Ramadhani. Thaminan an yakuna muhibban lisawmi Ramadhan, awe ni mwenye kuipenda saumu ya Ramadhan, liannahu mimma anzala Allah, kwa sababu hii ni katika hukumu alizoziteremsha Allah. Wanatakiwa mtu akifunga awe na mahaba na ibada hii ya saumu, asiwe anaichukia. Qala Allahu ta'ala dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, hilo ni kwa sababu wao walichukia yale yaliyoteremsha Allah, Allah akaporomosha amali zao. Kwa mtu anatakiwa akifanya ibada yoyote awe na mahaba nayo, asiichukie, isije amali zake zikaporomoshwa ikawa hana thawabu. Kwa hiyo an yakuna muhibban lisaumi Ramadhan, awe mtu ni mwenye kuipenda saumu ya Ramadhani, liannahu mimma anzala Allah, kwa sababu saumu ni katika hukumu alizoteremsha Allah. Qala Allahu ta'ala dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, hilo ni kwa sababu wao walichukia aliyoteremsha Allah akaporomosha amali zao. Hizi ni wajibatu as-saum kama alivyozielezea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wasabi rahimahullahu ta'ala, wallahu a'lam.